À tes pieds pour te dire kumama, kumama Yesu, kumama lisusu, kumama libela. Yo oyo kufa kaka te, kasi mingi mingi osekwa, oza na bomoi. Mm. Oh.
Topusani liboso na yo, tomemi mbeka ya masanjoli, yamba lolemo ya babulami, tobonzeli Nzambe na bomoi, kiti na yo eza ya seko, bokonzi na yo ya libela, ozali Nzambe, tozoyembela kombo na yo, Emmanuel. Togumbameli yo Mobikisi, Mokeli ya likolo se, moboko esimbi kondima ya basantu eza yo Yesu. Togumbameli yo Mobikisi, Mokeli.
Amen. Ninasoma Biblia kitabu cha Mwanzo, Mathayo 24 mstari wake wa 3. Mathayo 24 mstari wake wa 3. Nasoma katika jina la Yesu. Hapo mwanzo alipokuwa hapa hata nasoma samani kitabu cha Mathayo 24 mstari wake wa 3. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragani wakisema, tuambie, mambo haya yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita. Angalieni msitikishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. 7. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali pa mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini wenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. 15. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli likisimama katika pahali patakatifu, asomaye na afahamu. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie mlimani, naye aliye juu ya dari asishuke kuchukua vitu vilivyo nyumbani mwake, wala aliye shambani asirudi nyuma kuichukua nguo yake. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku zile. Ombeni ili kukimbia kwenu kusiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa. Narudilia hapa, kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijawahi namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwepo kamwe. Amen. Tunasoma kitabu cha Yohana sura zake za kwanza mstari wake wa kwanza. Biblia yangu nasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa Kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Amen. Wapendwa, nina somo jioni ya leo ambayo Roho Mtakatifu ameweka kwangu, na kufikisha somo hii kwa redio haikukuwa rahisi, sababu tulipitia katika vita vingi vya kiroho. Kuna watu wengi ambao walituombea, kuna wale walituchukulia ili ya kwamba tuwe hewani magharibi ya leo. Acha Mungu wa mbinguni abariki wale wa intercessor wote wa huduma ambayo tunaongoza, ambao walijiima siku mzima 24 hours kuomba juu ya huduma hii. Wengine walichukua siku 3 ya mafungo. Mungu aliyeniita awabariki. Na hizi somo za habari ya kurudi kwa Yesu ambazo tunaanza leo, acha Mungu afanye ya kwamba mubarikiwe na siku moja tuonane mbinguni kwa neema ya Kristo. Leo ninaanza somo kubwa ambayo inasema eskatology. Eskatology mko mo mbili. Moja ya kwanza ni eskatos, ya pili ni logi. Eskatos maana yake mwisho, na logos maana yake etude ama mafundisho. Ukiunganisha usemi ile mbili utapata mafundisho ya siku za mwisho. Maana yake tutaanza kuzungumza kuanza leo kwa neema na nguvu za Roho Mtakatifu kuhusu somo ambayo inasema mafundisho ya siku za mwisho. Wapendwa katika Bwana, kwa sasa ulimwengu huu umeharibika na mafundisho haya makanisa mengi imeitambukia. Utakutana watu wanafundisha kwa sasa kuhusu mafanikio, watu wanafundisha kwa sasa kuhusu kwenda Ulaya, lakini ile misingi ya kweli ya Injili kwa sasa imepotea. Misingi ambayo Kristo aliacha chini ya jua kwa sasa haiko tena. Tangu nimesoma historia za mitume 12 wa Yesu, hakuna nafasi nilisikia kuna mtume ambaye alihubiri injili nyingine. Injili yao ilikuwa natembea kwa kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, mitume walifundisha habari za msalaba, ya kwamba kuna yule aliyeokoa ulimwengu, kuna yule aliyejitoa ili ulimwengu ufunguliwe, kuna yule aliyepigwa mijareti, aliyetemewa mate ili mwanadamu akombolewe na arudishe uzima ambao alipotea. Si historia ya pili ama mafundisho ya pili ya mitume, mitume walifundisha juu ya habari ya dhambi, wakionyesha watu ya kwamba watengeneze njia zao, wakubali kubatizwa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wote walivyopita, siyaona mtu ambaye alihubiri ya kwamba pokea gari, pokea mvio, pokea ile yote ambayo wanakupokelesha leo, ambayo uko unapokea kwa madini na kwa makanisa tofauti. Mitume walikalisha neno katika misingi ya damu ya Yesu na wakionyesha watu ukweli wa maandiko. Na hatua ya tatu ambayo mitume walikuwa wanafundisha, walikuwa wanaambia watu ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia, ufalme wa Mungu umekaribia. Na hiyo ndiyo injili ambayo Yesu aliacha. Ukisoma kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18, Yesu iko naambia mitume, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani. Basi ile mamlaka nawapatia nayo, enendeni ulimwenguni pote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkawabatize kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Maana injili ya kweli ilikuwa wokovu, ila kwa leo injili imekwepa. Wapendwa katika Bwana, leo nitaanza na kipindi cha kwanza. Tagusa vipindi zaidi ya 14, lakini leo nitaanza na kipindi cha kwanza ambacho kinasema dalili za siku za mwisho. Dalili za siku za mwisho. Historia ambayo tunasoma mtumishi wa Mungu Yohana katika Yohana sura 1 mstari wake wa kwanza, Yohana anasema hapo mwanzo palikuwa neno, naye neno alikuwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na vitu vyote vilifanyika kupitia neno. Iwe mashamba, iwe mvua, iwe dunia, iwe mbingu, ilifanyika kupitia neno. Hapo mwanzo hapakukuwa manabii, hapo mwanzo hapakukuwa waapotre, hapo mwanzo hapakukuwa archbishop, hapo mwanzo hapakukuwa vitu vinginevyo ambavyo tunatamani leo viko mwanzo. Hapo mwanzo palikuwa neno. Hapo mwanzo hapakukuwa unabii wa kwenda Ulaya. Hapo mwanzo hapakukuwa ufungulivu. Hapo mwanzo palikuwa neno. Sababu neno alikuwa, vitu vyote vilifanyika katika yeye. Shida ni kwamba leo kanisa misingi haijengwe tena kwa neno, lakini misingi inajengwa katika historia tofauti.
Watu hawajenge misingi tena ndani ya neno la Mungu, lakini watu wamejenga misingi ndani ya watu. Ukiamini mwanadamu, siku ule mwanadamu atakukosea, unaweza kuhama kanisa, unaweza kurudia ndani ya dhambi, unaweza kutafuta ufumu. Lakini ukiamini Mungu, hata mwanadamu akikosea, utatimiza maandiko ambayo yanasema tuwasamehe wanaotukosea kabla hawaja tukuomba msamaha. Shida ni kwamba kizazi hiki, mwanzo ya hiki kizazi haiko tena neno. Watu wametia unabii mbele, watu wametia miujiza mbele, watu wametia mahitaji yao mbele. Kama Mungu aliumba dunia, aliumba vitu vyote, ni sababu mwanzo palikuwa neno. Mpendo unayenifuata jioni ya leo, mwanzo ya imani yako inajengwa kunini? Mwanzo ya imani yako inajengwa ku prophecy, wala mwanzo ya imani yako inajengwa kuneno? Mwanzo ya imani yako inajengwa kumiujiza, wala mwanzo ya imani yako inajengwa kuneno? Yesu iko nasema hivi, kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Yesu ndiye neno ambaye alikuwa pale mwanzo. Maana yake akikaa ndani yetu ni neno yake kukaa ndani yetu, ni maandiko kukaa ndani yetu, ni Biblia kukaa ndani yetu, ni kutafakari lile neno. Mpaka anaambia mtumishi wake Yeremia, na neno hili na Mungu amekuangushia kwa mtandao huu, ili ya kwamba machenga iliyo ndani ya kichwa yako Mungu aiondoe. Misingi ya injili siyo unabii, misingi ya injili siyo miujiza. Misingi ya injili ni mafundisho, ni neno la Mungu. Neno likipata nafasi ndani yako, neno likiingia ndani yako, lazima maisha yako ibadilike. Mpendo unayenifuata, unakalisha imani yako wapi? Umeikalisha imani yako wapi? Leo kunasikia watu, niko na dadi wangu. Ule dadi ukimtilia confiance akikufa, imani yako itakufa. Usinipigie simu, sio wakati wa kupiga simu. Wewe unayenifuata saizi, sisimua imani yako juu ya kwamba hapo mwanzo hapakukuwa dini. Leo tuko na komba ya madini. Wa hii dini na wa hii dini ni adui. Na wote unasikia wanasema wanaenda mbinguni. Mbinguni hakuna haiko ya Maprotesta. Mbinguni haiko ya Makatoliki. Mbinguni haiko ya Waislamu. Mbinguni ni ya watakatifu, wale walioamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wale walioishi neno. Mbinguni haiko ya watu walifanya miujiza. Mbinguni haiko ya watu walifanya ishara. Mbinguni ni ya watu walioamini neno, walioikala ndani ya neno, waliotembea ndani ya neno. Yule neno ambaye ni Yesu anasema, mimi ni njia ya kweli na uzima, atakayeingia ndani yangu hataona kifo tena. Maana yake nini? Ukiingia ndani ya neno, ukiingia ndani ya Yesu, ukikalisha imani yako ndani ya maneno ya Mungu, hauwezi tikisika. Hata ibilisi akujie kwa njia moja, atarudi kwa njia saba. Soma historia ya Yesu ndani ya kitabu cha Mathayo sura 4 mstari wake wa kwanza. Biblia yangu inasema ya kwamba shetani akakuja kumjaribu pale jangwani alipomaliza maombi. Shetani hakuogopa upako ya maombi ya 40 jours. Shetani hakuogopa siku 40. Kitu ambacho ibilisi aliogopa ni wakati neno ilikuwa na maombi ikikua. Neno ikikuwa bila maombi itakuwa filosofi. Leo makanisa mingi iko na maneno lakini haina neno, sababu ni filosofi. Juu vraie parole inakuwa confirmée na Saint-Esprit. Ukiishi na kanisa yenye haina Roho Mtakatifu, sababu Yesu alisema maneno haya ambayo tunasoma ndani ya Biblia, Roho Mtakatifu atatufunulia zaidi ya ile ambayo tulisoma. Lazima neno ikikala ndani yako, Roho Mtakatifu aichambue kwa viwango vingine. Ukikala mkanisa ambayo muko parole hamuna prière, ile kanisa ni ya mafilosofi. Ukikala pia mu église yenye muko prière hamuna parole, ile église ni ya wachawi, sababu ni mchawi ndio anajisemaka hapo. Na église ya kweli ni église ambayo misingi yake ni neno, na misingi yake pia Ni parole de Dieu. Imani yako, nguzo ya imani yako ni nini? Hapo mwanzo misingi ya Mungu, hapo mwanzo Yohana mtumishi wa Mungu anafunuliwa ya kwamba hapo mwanzo palikuwa neno. Hapo mwanzo palikuwa neno. Mwanzo ya maisha yako umeijenga kwa nini? Umeijenga kwa nini? Dalili ambazo nitazungumzia leo ni dalili ambazo Roho Mtakatifu alinipeleka mbali sana. Na nilipokuwa kwa gari yangu na kuja kwa studio, nilisikia machozi inanitoka nilipofikiria juu ya hizi dalili ambazo Yesu yuko anatafsiria wanafunzi. Siku moja Yesu alitoka akaenda na wanafunzi wake fasi kunaitwa Yerusalemu. Mbele aingie katika mji, Biblia yangu inaniambia kwamba Yesu akalia. Yesu akalia. Alipoingia, anataka kuingia Yerusalemu, akalia machozi. Alisema maneno, akasema kama watu wa mji huu wangejua ya kwamba mfalme wao ni nani, basi wangempokea. Lakini itakuja wakati ambapo jiwe halitasalia kwa jiwe lingine. Maneno yale yakasumbua wanafunzi, wakaanza kujiswali juu ya yale maneno. Walipofika jioni kwa mlima wa Mizeituni, Biblia yangu inasema ndani ya Mathayo sura 24 mstari wake wa 3, wakamswali swali, Masia, tufunulie nini ndiyo dalili ya kuja kwako? Dalili ni nini? Dalili ni majira inayoonyesha mambo itakayotokea. Kama mtu anasikia petit besoin ama unasikia kukojoa, kuna majira ambayo inapitikanaka ndani ya mwili wako na unasikia ya kwamba saizi nahitaji nikojoe. Kama mvua inataka kunyesha, mawingu inabadilikaka na inamaanisha ya kwamba mvua itanyesha. Ukisarau dalili za mvua utaombana, na ukisarau dalili hizi lazima, lazima uangamie. Lazima Yesu akuje na uko na zubaa. Anasema ndani ya kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 43, aseme kama mwenye nyumba angejua siku wala saa mwizi atakuja nyumbani kwake, basi angekesha kwa sababu ili mwizi akija amkute yuko tayari. Kwa nini Yesu anazungumza maneno haya? Sababu kuja kwake hakujulikana. Hakuna mtu anajua siku wala saa, lakini kuna dalili ambazo Yesu alifunulia mitume. Kama Petro angeuliza Yesu swali hili, nafikiri kanisa mpaka leo hatungejua dalili ni nini, ama dalili gani ambayo itaonyesha kuja kwa Yesu. Kanisa tuna neema sisi wa kizazi hiki. Wakati ya mtu anaitwa Noa, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura 6:18, watu wa Noa hawakupewa dalili. Waliona mhubiri mmoja tu anakuja anaanza kuhubiri, mvua itanyesha, mvua itanyesha. Hata uirudishe kwa kizazi chetu hiki, mtu atembee barabarani aanze kusema mvua itanyesha, tutamjibia mvua inanyeshaka kila siku. Kwa hiyo wale watu walisikia habari zile, waliweza kuzisadiki wala hawangezisadiki, sababu ni maneno iliyoongelewa, na ile maneno haikuumba imani ndani yao. Kuna wale waliipinga, na ni watu mnane tu waliokolewa wakati ule, sababu hawakupewa dalili, hawakuambiwa mvula itanyesha itaanza hivi, wala alama fulani ndiyo itaonyesha ya kwamba majira ya mvula niliyowaambia itanyesha, mtakimbilia ndani ya safina. Wale watu waliangamia wakati ambapo neema ilikuwa haitakuja chini ya jua. Shida ni kwamba kizazi hiki kinaendelea kucheza ndani ya dhambi wakati tayari neema imekuja chini ya jua. Na kulilia mpendo ambaye ungali na surura ndani ya dhambi wakati neema imekuja. Wale watu waliangamia mu ignorance. Sheria ya Musa ilikuwa haiyakuja, walikuwa bado hawajajua sheria, lakini hasira ya Mungu ilipowaka, hasira ya Mungu ilipowaka, waliuawa kama nyama. Mama aliona gisi mtoto wake anazama. Kama mtoto alikuwa wa 50 cm, alianza kuzama, mama yake anaona, wa kufuata anazama, mama yake anaona, mpaka vile baba anaona kifo yake, baba naye anaona kifo yake. Aseme dunia mzima ikajaa maji. Hiyo ndiyo ilikuwa aina za hasira ya Mungu. Watu wa Sodoma na Gomora paliokolewa watu 4 tu ambao walitoka Sodoma na Gomora, lakini mmoja wao akaangalia nyuma, ule mke wa Lutu. Alipoangalia nyuma akageuka nguzo ya chumvi. Kutoka ndani ya dhambi ni kawaida, lakini kumaliza safari ya Ukristo ndiyo shida ingine. Watu wengi wametoka ndani ya dhambi, wameacha manganda, wameacha mabwati na dui, lakini kuikala ndani ya wokovu bado hawajaikala. Wangali wanaangalia nyuma. Na Chumvi. Akiwaangalia ni watu wanaishi kanisani, lakini kuzimu wanaenda. Ni watu ambao wanaomba, lakini kuzimu wanaenda. Ila nataka usio kama huyu mtu ambaye anaitwa mke wa Lutu, aliyeangalia nyumba sababu alikuwa ameokolewa, lakini hakukubali wokovu uliopewa kwake. Usiwe kama yeye. Neema imekuja kwako, unaikataa. Hange neno lile la Yesu lisitimilike kwako ya kwamba umepewa neema na neema umeikataa. Ingekuwa heri leo ubadili maisha yako. Na Yesu alianza kuwaambia dalili, na hii ndiyo neema kwetu sisi. Tunajua dalili. Fuatilia masemi ya Yesu. Fasi ya kwanza, Yesu anasema mtu yoyote asiwadanganye, mtu yoyote asiwadanganye. Kwa nini Yesu aseme dalili ya kwanza ni uongo? Asianzie kwa dalili zingine, lakini aanzie pale kusema mtu yoyote asiwadanganye. Sababu yule Adamu wa kwanza, kilichofanya apoteze bustani ya Edeni ni sababu Adamu wa kwanza alidanganyika na alielewa, huyu ambaye nimekomboa, shetani angali anazunguka, anaweza kumpoteza hata kama iko kwa malengo. Alafu akaambia wanafunzi, msidanganyike na mtu wowote.
Likolo ya likolo se eza yo, ya likolo se eza yo. Kondima ya basantu eza yo Yesu na ngai. Etikali litombo evida. Haleluya. Masiya na ngai asekwi, asekwi. Yahweh. Pourquoi cherchez-vous parmi les morts celui qui est vivant? Elongo na ye. Oh, hallelujah. Enderebo se aboshe. Oh, tala